Ujumbe wa siku ya leo Bwana ameweka katika moyo wangu. Katika kimombo tunasema don't go back to Herod. Don't go back to Herod. Don't go back to Herod. Usirudi kwa Herode. Usirudi kwa Herode. Don't go back to Herod. Hiyo ndio ujumbe Bwana ameweza kunipatia katika hii wiki tukaweze kugawana siku ya leo. Tutaweza kupata neno letu kutoka kitabu cha Mathayo 2:12 mpaka mstari wa 18. Matthew chapter 2 verses 12 to verse 18. Matthew, kitabu cha Matthew chapter 2 verses 12 to verse 18. Kitabu cha Mathayo wa pili mstari wa 12 mpaka mstari wa 18. Nahimiza hivyo ili tunaweza kufungua Biblia zetu pamoja na tunaweza kubarikiwa vizuri pamoja. Naona tumewekewa pale, ni vizuri tutatangulia na hili neno. Kama uko na Biblia yako utaandamana nami, na kama hauna kwa screen tumewekewa vizuri pale na Kiswahili. Neno linasema hivi: nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Wakaenda kwao kwa njia nyingine. Sema njia nyingine. Njia nyingine. Siku ya leo tunataka kuangalia njia nyingine. Kunaweza kuwa kuna njia umezoea sana, kuna njia umeipitia kwa muda mrefu sana, lakini siku ya leo tunataka kuona Roho wa Bwana akatudirect ili tukaweze kupata njia ingine ya kuweza kuenenda kurithi ufalme wetu, kurithi mali zetu, kurithi afya yetu ambayo tumeweza kupewa prophetic word in this year of inheritance, ya kwamba ni mwaka wa kurithi. Kwa hivyo kurithi, kuna njia ya kuendea urithi, na lazima sasa tubadilishe njia. Kama njia ambayo umepitia hujapata urithi wako, lazima tubadilishe njia. Lazima Roho wa Bwana tuonyeshe njia tutakayopitia sasa ili tukaweze kupokea urithi wetu. Tuendelee 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hadi nitakapokuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Haleluya. Sema nimekataa kuangamiziwa mtoto wangu. Mtoto wangu hataangamizwa. Mtoto wako anaweza kuwa ni ushuru, anaweza kuwa ni afya yako, anaweza kuwa ni hatima yako. Sasa tunataka kusema ya kwamba Mungu kupitia kwa malaika wake atatuonyesha njia, atatuzungumzia, tutaweza kurithi. Urithi wetu hautaangamizwa. Nimekataa urithi wangu kuangamizwa. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Sema nitatii. Sema nitatii. Huu mwaka lazima tutii. Kama unataka kupokea urithi wako lazima utii, kwa sababu tunasikia aliweza kutii. Mstari wa 15. Akakaa huko hadi Herode alipokufa. Sema Herode lazima akufe. Amen. Ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nilimuita mwanangu. Amen. Mstari wa 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale wa majusi, alighadhabika sana, hata aghadhabike. Akatuma watu akawaua watoto wote wa kiume waliokuwa huko Bethlehemu na viungoni mwake kote, kuanzia wenye miaka 2 na chini yake, kwa muda ule uliohakikisha ya kwa wale majusi. Mstari wa 17. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema hivi: sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo tena. Amen.
Na Bwana alibariki neno lake. Unaweza endelea na hilo neno, lakini sana sana nataka kuangazia mstari wa 12. Kwa hivyo turudi mstari wa 12 na hapo tutasoma sisi wote, sababu huo ndio ujumbe wangu ya kwamba do not go back to Herod. Don't go back to Herod. Usirudi kwa Herode. Aha. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Kwa njia nyingine. Sasa hapo ndio tunaangazia sana. Niruhusu tu nirudi nyuma kidogo ili tuweze kuconnect na hili neno la siku ya leo. Usiku wa kuamkia mwaka huu, tarehe 31 mwezi wa Disemba, mwezi uliopita, tulikuwa na mkesha hapa na mtumishi wa Bwana akaweka neno letu la mwaka huu katika moyo wake na akatunenea. Na kuna mambo niliweza kuandika mahali wakati alikuwa ananena lile ujumbe wa mwaka huu, na kuna mambo kama manne aliashiria kando na neno ambalo ni the year of or rather year of inheritance, ama mwaka wa urithi wetu. Akasema hivi, ili tuweze kurithi kuna mambo kama manne. Jambo la kwanza akasema we must be courageous. Hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza. Ili tuweze kurithi lazima tukue courageous. Leo katika ibada ya kwanza akarudia the same, nikaeka muhuri ya kwamba we have to be courageous. Lazima tukue na ujasiri ili tusiweze kurudi katika kwa Herode katika maisha yetu. Herode katika anayetupangia mabaya katika maisha yetu, lazima tukue na ujasiri wapendwa. Sema ujasiri. Lazima tukue na ujasiri ili tukaweze kurithi. Hii haitapatikana na uoga. Au uoga haitatuwezesha kurithi katika huu mwaka. Kwa hivyo lazima tuweke uoga chini. Lazima tuandamane na ujasiri. We have to be courageous in order to possess our inheritance. In order sasa tuweze kumiliki katika urithi wetu. Jambo la pili akasema hivi, na hapo nimeunderline kwa sababu inaambatana na ujumbe wa leo, ya kwamba turn away from the old ways. Lazima tutoke katika njia za kale. Lazima tuondoke in the old ways. Njia zile tumekuwa tukifuata, mambo yale, mtindo ule umekuwa ukifuata, worship ile umekuwa ukifuata, ile praises umekuwa ukipiga, maombezi ambayo umekuwa ukifanya in the old ways ya mwaka 2024, lazima ubadilishe sasa. Lazima ukuwe na ujasiri. And then you shun away all the old ways in order to inherit your inheritance in this year in Jesus name. Jambo la tatu akasema hivi, be armed with the word of God. Hii ninaangalia na wapendwa, hii ndio muhimu ya kuandika, kwa sababu unaenda ukifuatana na neno la Bwana, ukishika na kutembea na hili neno, kwa sababu ukikosa kulishika litakuja tu, neno liko hapa, urithi uko hapa. Na kuna wakati mtumishi wa Bwana alionyeshwa titles zikiteremka hapa, vifunguo za gari, vifunguo za nyumba, titles za degrees, masters, mambo kama hayo, biashara kubwa zikateremka hapa. Kwa hivyo ziko hapa. Kwa hivyo lazima tutembee, lazima tukue armed na hili neno, lazima sasa tulishike na tuweze kutembea na hili neno. Jambo la nne akasema hivi, na pia hiyo ni underline, obey those above you, that is wale wako katika mamlaka. Na kuobey ni kumaanisha nini? Ya kwamba mtumishi wa Bwana tumepatiwa katika nyumba la Bwana, ameashiria neno. Kama hautii mamlaka hayo, kama hautii ambao tunatumia wakati mwingi tunasema anointing, kama you don't obey this anointing, I'm telling you for free ya kwamba hili neno haliwezi fanya kazi katika maisha yako. Lazima tukue watu wa kutii, kama vile tunaona hao wapendwa wetu, kama hawangetii, kama hawangerudi njia ya kurudi kwa Herode, sasa ni kumaanisha maisha yao ingeweza kukatika katika urithi wa watoto wao, their generation ingezimwa na huyu Herode. Lakini waliweza kutii sauti ya Mungu kupitia kwa malaika, na ndio wakaweza kupata, tukaweza kupata Yesu kuhifadhiwa, tukaweza kupata Yesu kukua, tukaweza kupata Yesu kutukomboa kwa msalaba, kwa sababu waliweza kutii. Jambo lingine la tano akasema hivi, hayo yote ilikuwa usiku wa kuamkia huu mwaka. We must follow God with all our heart. Lazima tufuate Mungu Na mioyo yetu yote. Hawa waliweza kufuata Mungu kwa moyo wao wote. Hawakufuata sauti zingine, hawakuchanganyikiwa, waliweza kuobey na kufuata sauti ya Mungu kwa moyo wao wote, na ili wakaweza kupata njia nyingine. Kwa hivyo ili tusiweze kurudi kwa Herode, lazima mioyo yetu, lazima tuweze kumfuata Mungu kwa moyo wetu wote ili tukaweze. So in order for us to inherit, kwetu sisi ili tukaweze kumiliki, tukaweze kurithi yale yote ambayo umetarajia katika maisha yako, lazima tuweze kuzingatia hayo mambo ambayo sasa tuliweza kuashiriwa na mtumishi wa Bwana. Sema amen. Na wakaimba wimbo wakasema hivi, mimi si mwimbaji sana kuanzisha, lakini ukianza nitapatikana mahali hapo hapo. Lakini kuna wimbo tulikuwa tukiwa vijana, ulikuwa unasema hivi: Misri mimi sitarudi, Misri mimi sitarudi, hata ipambwe. Hamkusikia hiyo wimbo? Kwa hivyo siku ya leo tunasema ya kwamba sisi haturudi Misri tena. Sema sirudi Misri tena. Misri ni mambo yale ambayo imekukamba mwaka uliopita na miaka ambayo imepita. Imekusoga sana, umedhihakiwa sana. Na kama vile tumesikia mpaka kwa maombezi ya kwamba mtumishi wa Bwana akiashiria akisema ya kwamba katika Misri kulikuwa na miungu, miungu ikatesa, ikakosa kunenea. Kuna mauchawi ilikuwa upande ule, kulikuwa na kazi gumu, kulikuwa na slavery, kulikuwa na ugumu mwingi sana. Sasa that's why mwimbaji akasema yeye hatarudi Misri, Kanani anaenda. Kwa hivyo hata sisi Kanani ni mahali tumeahidiwa urithi wetu. Ili tuingie Kanani katika maisha yako, katika maisha yangu, lazima ukiri, lazima ukatae kurudi Misri, lazima ukatae hiyo njia ambayo umeipitia kwa muda mrefu sana. Lazima sasa tutafute njia mwingine, na njia ni hali ya kufuatana na neno la Bwana, kama vile tuliashiriwa ya kwamba lazima tukue watiifu, lazima tukue armed na neno la Bwana, lazima tukue na mioyo ambayo yote tutaashiria katika wema wa Bwana, na tutapatikana tofauti katika huu mwaka. So tumekataa zile ruti zote, ukatae zile ruti zote umekataa. Kama ni uvivu umekuwa nao mwaka uliopita, ya kwamba neno likitangazwa la maombezi, wewe unajipatia sababu, kwa sababu wakati mwingine huwa tunasema hata Mungu ataelewa. Nataka kukuambia kuna wakati mwingine Mungu hawezi kuelewa, kwa sababu yeye ni Mungu na anajua dhamira yako, anajua ya kwamba hapo kabisa umegairi, hapo kabisa umekuwa mlemi, hapo kabisa umejipatia sababu. Kwa hivyo lazima tukatae hizo mambo zote. Lazima sasa tushughulikie njia ingine ili tuweze kupata urithi. Amen. Na jambo moja tumesema lazima ukuwe na ujasiri. Kwa hivyo lazima ukuwe na ujasiri wa kuacha njia zingine, wa kuacha sauti zingine zote na ufuate sauti ya Mungu ili ukaweze kupata urithi wako katika huu mwaka. Na ukifuata hivyo utaweza kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. So when the people encounter Jesus, they have to make a definite decision to serve him or reject him. So wakati umekutana na huyu Yesu, wakati sasa Yesu unaambatana na yeye katika maisha yako, lazima you make a definite decision. Hii ni kumaanisha lazima ufanye maamuzi. Hao walifanya maamuzi. Ukienda mstari wa 4, hebu niweke mstari wa 4. Mathayo 2 mstari wa 4. Na hii ni hatari sana. Na tulikuwa tukizungumzia mambo ya warfare katika Bible study. Na wakati tunaongozwa na maombezi na mtumishi wa Bwana, kuna jambo huwa anatuambia katika hali ya maombezi ya kwamba kuna mikutano watu wanafanya. Kuna watu wanafanya mikutano katika bahari. Hata sasa nataka kukuambia kuna watu wamekutana, wanakula choma, wanakula kuku, wanakula mayai, kapsino, wakishughulikia hatima yako waifuje. Kama vile tunaona mstari wa 4 unasema hivi, huyu ni Herode akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Hii ni hatari wapendwa, ya kwamba Herode amefanya mikutano. Herode katika maisha yako anajaribu kuita wote, wakuu wote, ili aweze kushughulikia hii hatima yako, hii urithi wako uko wapi, kwa sababu hajui.
Hiyo amefichwa, shetani amefichwa hiyo. Kwa hivyo lazima tuambatane na Mungu, kwa sababu yeye ndiye anajua siri ya maisha yetu. Yeye ndiye anajua siri ya hatima yetu, siri ya urithi wetu. Kwa hivyo lazima tumakinike, lazima tukue na ujasiri wa kuisikiza hii sauti, na hiyo ndio itazima mikutano ingine yote. Kwa hivyo hata kama alifanya hiyo mikutano yote, majusi, kwa sababu waliobey sauti ya Mungu, hii mikutano haikujarisha. Hata kama walichinja, wakakura, wakitafuta hizo mbinu zote, iliweza kuzimwa na sauti ya Bwana, kwa sababu walitafuta njia ingine. Kwa hivyo lazima tuweze kutafuta njia ingine. The wise men traveled a far distance to worship Jesus. When they saw the star announcing his arrival, Herod refused to worship Jesus when he heard about his birth and decided to kill him. Ya kwamba hawa waliweza kutafuta ili wakaweze kumwabudu Yesu. Lakini tunapata ya kwamba Herode hii mikutano yote anafanya sio kumwabudu, alikuwa na unafiki. Na sasa ndio tutakataa unafiki wote ambao unaweza tungwa kwa ajili ya urithi wetu. Sisi tutamwendea Yesu, sisi tutamwendea Mungu ili tukamwabudu katika jina la Yesu Kristo. So lazima tupate njia ingine, lazima tuangalie njia ingine, hatutamwendea tena Herode katika maisha yetu. So in the same case, wakati Yesu alikuwa, Wafarisayo nao pia waliweza kufanya mikutano, na hii mikutano wengine wao wakati sasa alikuwa mkubwa akiendelea na Injili, wakafanya mikakati bado ya kumsulubisha, ya kumuua, wakamreject, lakini kuna wale pia walimkubali. Kwa hivyo mimi naomba Mungu atusaidie tukaweze kupatikana wale watakubali, kwa sababu tunaweza kuwa tunamsulubisha, tunamuua katika maisha yetu wakati tunakosa kuenenda na zile njia na sauti imetuelekeza. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana ili tuweze kuishika hii sauti ya Yesu, hii sauti ya Mungu, ili tukaweze kushiriki urithi wetu na tukaweze kupokea in Jesus' mighty name. Sema amen. So when you encounter Jesus, you have either to accept him, obey him, or reject him through disobedience. So wakati sasa umepokea huu ujumbe, ujumbe wa kurithi, ujumbe wa inheritance, lazima sasa wewe ufanye maamuzi, kwa sababu ni Yesu kupitia kwa mtumishi wa Bwana. Yeye ndiye amenena kwa maisha yetu, amenena kupitia kwa mtumishi wake. So jukumu ni lako, hii haiwezi sukumwa kwako. Lazima ufanye maamuzi either ya kupokea huu ujumbe na kutembea nao katika nafsi yako, katika nafasi yako. Lazima ufanye maamuzi, lazima umake a proper decision in this year ili upate utofauti katika maisha yako. Sema amen. So you must allow his influence in your life. Lazima ukubali aweze kusawasisha maisha yako sawasawa katika huu msimu, katika huu ujumbe. Lazima ukubali huu ujumbe uinfluence maisha yako ili ukapate utofauti katika jina la Yesu Kristo. So you have to check your attitude and your heart. Lazima uangalie moyo wako, lazima uangalie attitude yako. Attitude ni ile hisia zako, ni hisia Waswahili. Lazima uangalie attitude. Ni attitude gani uko nayo kwa watumishi wa Bwana, kwa viongozi, kwa ushirika huu? Kwa sababu katika hii madhabahu hapa ndio unapata maji, hapa ndio unapata ufunuo, hapa ndio unapata uponyaji, hapa ndio unapata urithi wako. Uko na attitude gani? Attitude yako iko namna gani? Ama kila wakati ni kucomplain, kila wakati ni kusema sema, kila wakati ni masengenyo, kila wakati ni mikutano kama hiyo inafanywa na Herode. Asema katika jina la Yesu Kristo, mikutano nimeachia Herode. Amen. Sema mikutano nimeachia Herode. Kama tutafanya mikutano, ni mikutano ya Injili, ni mikutano ya kutiana moyo, si mikutano ya kusema huyu, ya kuongelea huyu. Hapana, katika huu mwaka ili tuweze kurithi, ili tuweze kuinherit, lazima tuache hizo njia za mikutano ya kusengenya madhabahu, ya kuongea ubaya wa watumishi wa Bwana, ya kuongea ubaya wa viongozi, ubaya wa waume wetu, ubaya wa wake wetu, watoto wetu. Hapana, lazima tubadilishe njia, kwa sababu hiyo njia ni ya Herode. Lazima tuache hiyo njia, tufuate njia ingine, tufuate njia ingine ili tukaweze kupata urithi wetu.
Nikaweka subtopic inasema no enemy can stand. No enemy can stand. Hakuna adui atakayeweza kusimama. Sema amen. Hakuna adui atakaweza simama katika ile njia Bwana anatuonyesha huu mwaka. Lazima we decree and declare that no enemy that will be able to stand upon our ways in the name of Jesus. Hakuna adui yoyote ataweza simama, either ni magonjwa, either ni kukosa kazi, either ni huzuni, either ni unforgiveness. Hakuna adui wote wa maisha yetu atakaweza kusimama. Na ukiangalia pale mstari wa 13 mpaka 18 inashughulikia hivyo, na ninataka kupeana illustration kidogo ya kwamba kuna nchi ambazo unapata kama nchi za ng'ambo wako na vita sana, kama Haiti. Tunajua mfano kama wa Haiti. Haiti wako na vita, ni nchi iko na vita sana, uongozi ni mbaya, na ile inafanyika ni ya kwamba kama Kenya, askari wa Kenya wanakusanywa, wanapelekwa katika ile nchi kufanya kitu tunaita peace making. Na peace making ni kusema ya kwamba hao ni wageni wamekuja kutusaidia. Tuseme kama Kenya na haitakuwa hivyo, kuna vita. Unapata nchi kama ya Uganda, armies ama military wa Uganda wanaletwa hapa kutusaidia kukaa na amani. Lakini nataka kusema hivi, inafikaga wakati, ama angalia hii situation, ifike wakati hao peacemakers waamuke asubuhi moja, vita haijaisha, lakini waseme siku ya leo tunataka kurudi kwetu Kenya. Wale wako Haiti wote waseme tunataka ndege, ama waamrishwe na rais ya kwamba ninaita hao askari wote wakuje, na vita haijaisha. Ninaona wale wakiwa na taharuki, wakiwa na anxiety, wakiwa na confusion, wakiwa na uoga, kwa sababu sasa ile ukuta ilikuwa ni kama ya Kenya, askari wa Kenya imeondolewa, na hivyo inafanyika kwa sababu hiyo ni mwanadamu. Lakini siku ya leo nataka kukuambia kwamba huyu Mungu wetu anatuzuia adui wa maisha yetu, na yeye halali. He doesn't slumber, he doesn't sleep. Yeye halali, si kama hao peacemakers. Huyu Mungu wetu atatuwezesha. Kwa hivyo wakati tuna declare and declare kwamba no enemy will stand on our way, kwa sababu tunaonyeshwa njia ingine ya kumiliki urithi wetu, Mungu wetu ametuhakikishia ya kwamba ataweza kutulinda, atalinda maisha yetu, atatushughulikia vilivyo, na hata gairi na hata lala. Hebu tuwekee Psalms 121 and verse 4. Zaburi 121 mstari wa 4. So God protection is reliable and guaranteed forever. Mstari wa 4 inasema, naam, hata sinzia wala hata lala, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Sema amen. Ungesema amen. Ya kwamba hata sinzia. Huyu hata sinzia. Huyu hata panda ndege aende. Huyu si kama wale ambao unajaribu kuendea katika misaada. Hata ndugu yako anaweza lala, hata ndugu yako anaweza jua tu ile unapitia, lakini wakati mwingine anaweza kosa kuwa msaada. Hata mume wako anaweza kosa kuwa msaada, hata mke wako, hata watoto wako shushu wanaweza kosa kuja katika msaada, lakini huyu Mungu wetu hata sinzia, yeye atakushughulikia. Mlinzi wa Israeli hata lala, atakushughulikia. Kwa hivyo ile njia tunaonyeshwa ya kupokea urithi wetu, hakuna adui yoyote atazuia, hakuna kizuizi chochote, hakuna mkutano wote wa Herode utazuia, kwa sababu yeye halali, yeye anatushughulikia usiku na mchana. Eka tena Zaburi 3 mstari wa 5. Zaburi 3 mstari wa 5. Nililijaza na kulala usingizi, kisha nikaamka tena, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Amen. So hata wakati umelala, hata wakati unasikia kwamba ni kama uko hali ya chini, hata wakati unasikia kwamba huu ujumbe unasema ni wakati wangu wa kurithi, mi sijaelewa katika ile hali niko, katika ile hali nimekuwa, katika ile miaka nimepitia hii jambo, ninasikia kwamba ni kama hiyo ni kama hali ya usingizi, lakini neno linasema ya kwamba Bwana anakutegemeza. Bwana anakutegemeza katika jina la Yesu Kristo. So you don't need to worry. You don't need to Panic, hauhitaji kuwa na uoga, unafaa kukuwa na ujasiri kama vile tuliambiwa, ili tuweze kurithi lazima tukuwe na ujasiri wapendwa. Lazima sasa tufanye tofauti, lazima hiyo njia ya uoga tuache, imetusumbua sana. Ni faida gani umepata katika hiyo njia ya uoga? Lazima sasa you shun away all the old ways in order for us now to be able to propel na tuweze kupata urithi wetu. Nikaweza kuangalia pale nikapata ya kwamba Herode ama Herod military attacks did not harm he, or rather harm Jesus. Ya kwamba huyu Herode alifanya mikakati ya kijeshi. Unajua alikuwa mfalme, akafanya mikakati yote, silaha zote zikakusanywa, akafanya planning zote, akakuwa mwerevu mpaka kuwauliza alizaliwa lini ili aweze kupata na ni wapi alizaliwa. Na wakati kuna kitu hapo sikutaja, wakati sasa tunaongea kuhusu Bethlehem, kwa sababu hapo ndio alizaliwa huyu Yesu wetu. Bethlehem tunaelewa kwamba tunasema ni nyumba ya mkate, ni nyumba ya mkate. Kwa hivyo wale wanaitwa Bethi ni nyumba. So nyumba ya mkate ni nyumba ya mkate. Kwa nini nyumba ya mkate? Na tunaona mikakati inafanywa kwa sababu hii nyumba ya mkate, kwa mahali Yesu alizaliwa. Angalia, alizaliwa katika manja. Manja ni mahali ng'ombe ama mbuzi na kondoo wanakulia chumvi, wanakulia majani. Kwa nini alizaliwa mahali pale? Kwa sababu huwa tunasema hivi, ama neno linasema Jesus is the bread of life. Yesu ni mkate wa uzima. Na sasa tulikuwa tunataka mkate ukazaliwa kwa kitanda. Lazima ungezaliwa mahali ya kukuriwa, kwa sababu ni kondoo, sisi ni kondoo wake. So lazima, that's why alizaliwa katika ule muharati, the manja, kwa sababu yeye ni mkate na sisi ni kondoo, kwa sababu sisi tunafaa kumkula. Na akazaliwa Bethlehemu, nyumba ya mkate, kwa sababu yeye ni mkate. So that's why vita na mikakati inafanywa mingi sana kutafutana na huu mkate wetu wa uzima, mkate wa urithi wetu. So ndio nikajaribu kuangalia nikaona ya kwamba that's why Herode alikuwa na mikakati, lakini habari njema, hiyo mikakati yote haikuweza. Kwa hivyo hata sisi mikutano yote ifanywe, waende chini ya maji, waende juu ya miti, waende wapi, na hivyo ndivyo mtumishi wa Bwana huwa anasema, sisi tunatoboa, sisi tunasonga, sisi tunarithi. Amen, sema amen. Sisi tunapokea cathedral. Waseme nini, wafanye mikutano, waende Nairobi, waende wapi, hata wakafanyie Tanzania. Tunasema ya kwamba sisi lazima tupokee urithi wetu mwaka huu, na itakuwa tofauti katika jina la Yesu. Lakini hii haitapatikana na waoga. Lazima tukue na ujasiri, lazima tukue na ukakamavu wa kuweza kukanyanga. Na nikaangalia military attacks nikaona name them ni magonjwa, name them ni poverty, name them ni bitterness, name them all those. Those are the military attacks ambazo shetani anatumia kama Herode kuweza kushughulikia maisha yetu. Lakini habari njema ni ya kwamba hazitatuzuru. Ndio tutagojeka homa, lakini hatutakufa. Tutaweza kuurithi urithi wetu mwaka huu. Utagojeka ile ingine, utaweza kufungiwa nyumba, utaweza kufurushwa katika kazi yako, biashara yako wataweza kuinena, wataweza kukupaka matope, watasema nini, lakini they will not harm you. Utakuwa kwa njia ingine wakikutafuta hivi. Na ukisonga hapo mbele, Herode akaghadhabika sana, kwa sababu hawa watu aliona wamemfanya mkubafu, hawakurudi hiyo njia. Alisikia hata hajui. Biblia ni mzuri sana, haisemi kwamba alijua mahali walipitia, hakujua. Kwa hivyo hata sisi mahali tunapitia, mahali tunapitishwa na Bwana kupitia katika hii madhabahu, hawatatuona, hawatajua, watakuwa wakiangalia wanasema ni wewe ama si wewe. Wanasema ni huyu alikuwa anaenda hapa Eastgate. Hawamuoni tena, wanajaribu kupiga saruti, kwa sababu Mungu atakuwa amekuinua kiwango kingine. Ungesema amen. Hallelujah. So the power of enemy does not matter. God is our shield. So mishale, na tukasema tukisoma Bible study ya kwamba Ephesians 6 and verse 16 ya kwamba tumepatiwa nguvu ya kuzima mishale yote. Kwa hivyo hizo mishale zote they doesn't matter, kwa sababu Mungu is our shield. Kuna mambo kama manne nataka tujifunze kwa hiyo, lakini kabla ya hayo niwekee Deuteronomy 33 and verse 29. Deuteronomy 33 and verse 29.
Deuteronomy 33 and verse 29. Tukigojea pale Deuteronomy 33 and verse 29. Hata mitandao ikatae, lazima neno litaendelea. Amen. Happy are you, O Israel, who is like unto you, O people saved by the Lord, the shield of your help. Amen. And who is the sword of your excellence. And your enemies shall be found liars unto you, and you shall tread upon their high places. Amen. Hili ni neno huwa linanitia moyo sana, ya kwamba ni kumaanisha adui wale ambao wanatusumbua katika maisha yetu, magonjwa, kukosa hiyo, kukosa amani, kunenwa, mambo hayo yote haina nguvu. We will be able to tread upon higher places, ya kwamba tutainuliwa kiwango, tutaweza kukanyanga, tutaweza kuinuka washindi katika jina la Yesu Kristo. Uheri Israeli, ni nani aliye kama wewe? Taifa lililookolewa na Bwana. Ni nani aliye kama wewe? Uheri Eastgate, hapo ndio nataka tuweke hivyo. Uheri Eastgate, na Eastgate unapatikana hapo. Lakini kama hujajiunga, labda umekanyaga hivi hivi, unajaribu kupima, unajua hautapatikana hapo. Lazima ukanyage Eastgate vizuri. Hebu fanya miguu yako hivi. Lazima ukanyage Eastgate vizuri mwaka huu. Sema nitakanyaga vizuri, nitashikilia vizuri. Kama umekuwa ukiubayuba, shikilia vizuri na utaweza. So unasema uheri Eastgate, ni nani aliye kama wewe? Taifa, kanisa lililookolewa na Bwana, ndiye ngao ya msaada wako na upanga wa utukufu wako. Ni adui na adui zako watajitisha chini yako. Amen. Watakuwa chini yako. Kama ni magonjwa chini, kama ni kukosa chini, hiyo mambo yote itakuwa chini yetu, nawe utapakanyanga mahali pao juu. Tutakanyanga juu yao na tutembee na tuweze kupokea urithi wetu. Mambo manne tunajifunza na hayo. Jambo la kwanza, no army can stand against God. No army can stand against God. Ili tuweze kuenenda njia, kwa sababu tunasema kwamba don't go back to Herod. So lazima tuende njia ingine. Na kwa hii njia Bwana anasema hivi, no enemy. Jambo la kwanza nilijifunza, no enemy can stand against God. Kumaanisha hakuna adui kama vile tumesikia ataweza Mungu wetu. Kwa hivyo hata watu waseme nini, hata uambiwe nini, hata ujaribu kuvunjwa moyo, kuwa tu fungua kinywa chako, unafungua kinywa chako unasema kwa maneno, unasema hakuna adui ataweza Mungu wangu. Unakuwa na huo ujasiri wa kusema hakuna adui anaweza Mungu wangu. Jambo la pili, no amount of human aggression can shake the creator of this world. No amount of human aggression can shake the creator of this world. Kumaanisha hakuna wingi wa wanadamu, hakuna wingi wa uchokozi. Kwa hiyo aggression ni uchokozi. Hakuna wingi wa uchokozi, hata wajaribu kukuchokoza, can shake the creator of this world. They may shake your peace a little bit. Ama amani yako wanaweza itigiza hao wanadamu. Hata mimi labda nikiwa kama hata pastor ninaweza jaribu kutigiza amani yako, but habari njema inasema siku ya leo hakuna wingi wa Dennis unaweza tigiza the creator of this universe ama creator of this world. Amen. Hiyo ndio habari njema nikaweza kujifundisha pale. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, we need to have courage. Hiyo tumenena, when facing the enemy's attacks for our safety is in God's hand. Ya kwamba lazima tukuwe na ujasiri wakati tunakubana ama wakati tunakutana na hizi hali ambazo sasa tunaamua ya kwamba Mungu ndiye kinga wetu na tunajua ya kwamba anashughulikia maisha yetu. Jambo la nne la mwisho pale ni our hope is sure when we trust in him. Our hope is sure when we trust in him. Our hope, ya kwamba tumaini letu kwa kupata urithi huu, kwa kuweza kumiliki urithi huu, tumaini, kwa sababu lazima tutumainie kumiliki urithi ambao tumeahidiwa na Bwana kwa neno lake huu mwaka. Lazima tu trust, lazima tukue na kiwango ya kumwamini Mungu. If you don't trust God, if you don't trust him, your hope is done.
Ama your hope itakuwa na shaka, haitaweza. So lazima tumwamini Mungu ili ya kwamba tumaini letu likuwe dhahiri, tumaini letu likazae matunda, ya kwamba ninatumaini. You know, hope ni tunasema ni bayana ya mambo ambayo haijakuwa batili ama haijapatikana kwetu, lakini tunaigojea, tunaiashiria, tunainena kwa mioyo yetu ya kwamba nitauona mwaka mwisho wa mwaka huu. Unasema jambo kama hilo ya kwamba hii kitu imekuwa ikinisumbua, hii itaisha within this period of time, ya kwamba watoto wangu watasoma, ya kwamba kiwango yangu ya maombi. Unajua tunashughulikia hali zetu, lakini imani yetu hatushughulikii. Unasema hata kama ni maombi, sasa nitainuka kiwango kingine. Kama sikuwa nikienda ushirika, sasa nitainuka, nitakuwa nikienda ushirika. Kama nimekuwa nikichelewa kanisa na hakuna sababu ninaweza simamisha vizuri, sasa huu mwaka nitaacha hiyo njia ya kuchelewa. Sasa kama shushu wetu hapa, wakati mwingine ninasikiaga aibu, hata ninajaribu kupitia pale nyuma, sababu nikifika unapata wamefika. So ninajaribu kuangalia kama shushu wetu ambaye ametoa offering mwisho mwisho, mmemuona, si mmeona mwenendo wake, na una imagine anafika mbele yangu, anafika mbele yako. Lazima tuache hizo njia, lazima sasa we purpose. So hope yetu ni lazima yale mambo ambayo tunataka kubadilisha, lazima tu trust Mungu. Hatuwezi na mawazo yako, huwezi na nguvu zako, lazima tumtumainie yeye. We have to trust him in order for us to have a transformation katika maisha yetu. Kuna wimbo nilikuwa nimeambia Ian atatuwekea pale, kwa sababu tunataka uweze kututia moyo sisi wote. Mahubiri yetu ya siku ya leo inataka kutuongoza sana kushiriki katika urithi wetu. Na kushiriki urithi wetu, hatuwezi ushiriki, ndio tunasema tukiwa na zile njia tumekuwa nazo 2024 na miaka hiyo ingine, haijakuwa faida. Inaweza kuwa labda ni faida kidogo, lakini kama tunataka ukamilifu wa faida katika maisha yetu, lazima sasa tukose kwenda kwa Herode. Na Herode ni tutaona hapo chini kidogo, ni hayo mambo yote vile tumesema, ni hizo hali zote lazima tuziache hizo njia, tuenende njia zingine kama majuzi, ili tuweze kushiriki. Na nikakumbuka hiyo neno la hope ama kututia moyo. Nikakumbuka wakati screens zilikuwa zimeng'olewa hapa na Herode, wale walifanya mikutano wakakaa wakasakata ili wajaribu kuvunja moyo. Kuna neno sisi tukiwa wachungaji na elders tulikuwa na mikakati, tunatafuta yule askari mzuri sana, yule OCPD, yule wale mikakati yote tukajaribu kufanya. Lakini nashukuru Bwana kwa mtumishi wa Bwana, kwa sababu alikuja na habari mzuri, a hope, akasema ya kwamba wamebeba hizo, lakini mioyo yetu hawajaguza. Amen. Ikanitia moyo sana. So lazima tumwamini Mungu, lazima tuamini Mungu ya kwamba hizo hali kweli zimekusonga, lakini moyo wako bado ugali umesimama. Utatabasamu, utaweza kuwa na ujasiri wa kusema ni lazima nipate urithi wangu. Utakuwa na huo moyo wa kusema urithi wangu lazima niupate. Ndio ninajua ninaweza kosa kuingia katika viatu zako, nijue ile hali uko, ile hali umekuwa ukipitia, lakini kujua jambo moja tu, moyo wako, hizo hali hazijaiba moyo wako. Kwa hivyo furaha yako kwa Bwana isididimie, mpendwa. Wacha furaha yako, wacha imani yako, wacha your hope and trust in him ikuwe imesimama. Natumai wimbo uko tayari. Nilisema mimi si mwimbaji, lakini nataka kujaribu Pastor Ochieng kuzoea katika nyimbo kwa sababu zinatusaidia kutukuza. So hii nataka tusimame, hata kama tuko katikati ya mahubiri, nataka tusimame. Na huu wimbo utaweka pole pole kidogo. Huu wimbo, amini, amini hayo maneno. Ni mtumishi wa Bwana, kijana mdogo sana, lakini nilikuwa in the course of the week napitia huu wimbo, nasikia ukinitia moyo, na nataka uamini kwa moyo wako, kwa sababu ni maneno tunayosikia vizuri. Aha. Naweza piga makofi.
Sasa na
Na kutaka
miungu sitajitia
Sitajitia katika zile hali, katika maugonjwa, haitakuja.
Na sitauza urithi wa wokovu, anasa za
Rithi. Usiuze urithi wako. Hey.
Nina uhakika
Weza.
waweza kuniponya.
Hey.
Hata usiponiponya,
Hata kama hata kuponya.
masanamu.
Hey.
Naelewa maji na moto nitapita,
Maji na moto utapita.
Nina wewe, sitaogopa.
Hey. Gopa, hey.
Wangu wanishika mkono,
Mungu atakushika mkono.
Sina mashaka, wanibeba mgongoni.
Hey. Amini Mungu atakushika mkono.
Maneno la uzima,
Neno la uzima atasema.
badilishe yote.
Neno la uzima litabadilisha hali zote.
Hata usiyafanye
Bado nitaamini, bado utaamini. Hey.
Waweza tuma neno
Hey. Tuma neno, neno la uzima libadilishe.
Hata usiyafanye hayo
Fungua kinywa chako uamini. Hey, atatuma neno.
Sasa na hakuna, mimi nitaamini, sitajitia najisi.
Yes, amen. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Naamini ya kwamba prophetically huo wimbo umekunenea hali yako, ya kwamba Mungu unaamini utaweza kwenda kuutafuta. Anaitwa Israel Mbonyi kutoka huko Rwanda, na huu wimbo usikize pole pole, ya kwamba ni kijana amepata ufunuo, ya kwamba inaweza kuwa utapitia katika moto, moto utapitia, ndio maji itakuja, lakini anasema ya kwamba yeye anazidi kutumainia Bwana. Na hiyo ndio sasa hakikisho ya kwamba ili uweze kurithi, ili uweze kupata your inheritance, usijali maji, wamwage maji, unakanyanga. Si tumeona neno linasema tutakanyanga. Adui wajaribu kuweka moto, tutakanyanga juu ya huo moto ili tuweze kupokea urithi wetu. Nikimalizia pale, I want us this year we say that huu mwaka God is saying to you, ama Mungu anasema hivi, don't return to Herod. You are carrying a divine information that will bring divine liberation to your life and your generation. Ya kwamba usirudi kwa Herod, usirudi kwa hiyo mambo yote, hizo historia wachana nazo, hizo mambo zote walisema, zilisemwa, zilifanyika, wachana nazo zote. Wewe kimbilia Bwana, kama hiyo wimbo vile inasema, kwa sababu hiyo italeta ukombozi kwako na kwa your generation. Sio kwako tu, kwa sababu wakati majusi walienda njia ingine, waliweza kupata faida kwao na wakaweza kutuletea faida, ndio sisi tunasherehekea huyu Yesu. So if you go back to Herod, your life and that of your generation will be wiped away. So you have to be very careful them. So Herod will represent sins. So don't go back to the sins ama zile dhambi umetenda. Tumesema hayo mambo, yale mambo ambayo wewe unajua kwa moyo wako, don't go back to them. You have to decide, you have to decide, you have to desire this liberation. Friends, wakati mwingine nikaona Herod wengine ni marafiki. Kama kuna marafiki, tukanenewa na mtumishi wa Bwana, tuangalie mpaka tunatembea na akina nani, ni akina nani your circle, ile unaita your inner circle iko na faida gani? Sisemi tukachukie watu, lakini tukue werevu ya kwamba tuangalie wale tunategemana nao, kama hawana faida. Vijana tusikize hivyo, kama mtu hana faida kwako, sisemi umchukie umnene maneno. We unaweza tumia your wisdom. Ukimwona anapitia njia hii, kama hajakuona pita njia hii ingine. Physically, wacha tuondokee wale ambao si faida katika maisha yetu. Tusiwachukie, tuwaombee, lakini wacha viketi. Si hata neno linasema tuache viketi bure, viketi za watu ambao si faida katika maisha yetu. Hiyo ni njia ingine ambayo inaweza kuwa ni Herod katika maisha yako. Pia negative characters. Kama kuna character, tabia, unajua Nikiwa high school, our principal kuna siku moja alituongelesha na ukali sana, akasema kuna mambo matatu. Kuna kuwa na wealth. Wealth ni utajiri. Akasema kuna kuwa na health. Health ni afya. Akasema kuna kuwa na character. Character ni tabia. Kulikuwa na kijana yule alikuwa anatuongoza darasa letu. Alikuwa kijana, tabia yake ilikuwa, alikuwa mwerevu sana. Lakini ungempata juu ya meza, ungempata huko kwa bodi ndiye anachora, ana nickname walimu, mambo kama hayo. Sigara iki unampata huko, mambo kama hizo. Akakasirika principal akasema kuna mambo matatu nataka kuashiria, kuna wealth, kuna health na character. Akasema hivi, wakati wealth, ninakumbukaga mpaka hiyo sauti yake kwa masikio yangu. Wakati wealth, utajiri umeondolewa katika maisha, hakuna kitu imeondoka katika maisha ya mtu. Wakati wealth, vitu ziondolewe, na tunajua mfano mzuri ni Ayubu. Vitu zitolewe, wacha watoe hizo vitu zote, hakuna kitu wametoa. Wakati health imetoka, something is lost. When health is lost, something is lost, kwa sababu afya ni miili yetu. So wakati miili imetigizwa, kuna kitu imefanyika. Lakini akasema kwa sauti, but when the character is lost, now everything, ninakumbukaga hiyo sauti, everything is lost. So if we have to be mindful of our character, our characters, ama negative characters. Lazima tuangalie tabia zetu. Ndio tumeokoka, sisi ni Wakristo, lakini tabia zetu ni gani? Tabia zetu ni chuchu chuchu. Tabia zetu ni hasira. Tabia zetu ni kukosa kusamehe. Hizo wewe unajua ile katabia unaomba Mungu. Hata mimi kuna jambo labda mimi naambia Mungu anishughulikie. Na wewe kwa nafsi yako lazima hiyo ni one of the Herod. Lazima hiyo njia tuache. Lazima hiyo uangalie. Amen. Hapo najua haiwezi patikana amen sana, but hiyo ndio habari. Enda tu kwa moyo wako katika huu mwezi wa maombi, waambie Mungu akusaidie, shape your character, shape your character, kwa sababu Yesu ndiye tunamuiga, na ukimwamini, nikimwamini anaweza shape na abadilishe character na my attitude in the name of Jesus. And whatever else ambayo sasa inaweza kuwa. So these persons or attitude negate the plan of God for your life. So it is the time to detach yourself from them and get destination through one and through another route in Jesus' mighty name. Simubarikiwe na Mungu.